Tani milioni 1.4 za mahindi ambazo serikali iliruhusu ziagizwe bila kutozwa ushuru zinatarajiwa kuingia nchini katika muda wa siku 10 zijazo. Shehena hiyo inatarajiwa kuchangia kupungua kwa bei ya unga.
In another 10 days, we will have landed this country with enough rice and more will be coming. Ask your farmers if there is anything that they are holding to please release into the market, because the market prices will crash.
Kulingana na Waziri wa Kilimo Mithika Linturi, ambaye alikuwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo na ufugaji, serikali pia inatarajia mchele tani milioni 1.1. Linturi aidha ametoa wito kwa Wakenya kukumbatia vyakula mbadala kama vile mchele katika kukabiliana na njaa na kama mbinu ya kupunguza gharama ya maisha wakati huu ambapo bei ya mahindi imepanda.
During your weekend outings and interaction with your constituents, let them also please try to tell them to start appreciating that rice can be a substitute for starch, potatoes, and others.
Linturi vile vile amewaomba Wakenya watumie mbolea inayouzwa na serikali.
If there is serious commitment from our end that we do not want to continue with the shame of having to beg for food every time. Some countries are not willing to share their maize with us because they are more concerned about their food security situation in the country. So that's why it is our duty to feed ourselves.
Ili kupunguza ushindani wa vyakula kati ya binadamu na wanyama, Wizara ya Kilimo imeruhusu kuagizwa kwa mahindi ya njano na maharagwe ya soya.
I'm further ordering another 500,000 tons of yellow maize. I will further order another 250,000 tons of soya bean meal, 37,500 tons of soya.
David Kagina, K24, Nairobi.